Wajumbe wa baraza hili, mwenyekiti wa kila kata, waasisi wetu, waheshimiwa madiwani na baraza lote kwa ujumla, habarini za mchana. Odi Namtumbo. Karibu. Mimi niseme tu nimekaribia, nimesikia kaika mgeni apewe kiti. Kweli kiti nimekiona, asanteni sana Namtumbo. Mimi nimefika kuungana na mimi na nyinyi leo kama mbaraza wenu mlionichagua kwa kura nyingi sana za kishindo. Namtumbo mlikataa kushuka kwenye gari hadi akaja aka katoto na kumbukumbu tosha. Nikasema leo nije tukae pamoja, tucheze wote, tujenge jumuiya, tusimuliane mwenyekiti wetu wa taifa na makamu wetu anataka nini wa UWT, Mama Chatanda anataka jumuiya, baraza anataka jumuiya ya aina gani. Kwa hiyo leo nimepata fursa ya kuja Namtumbo, nimefurahi na tutashirikiana kwa pamoja.
Patisha maumivu hivyo nafikiri tutakuwa wapi? Unaumwa kidogo naambia poa mwanangu, tuendelee. Wewe ndio mwenyekiti wa tawi hili wa serikali ya mtaa. Sawa jamani? Tusimwangushe Mama Samia, itaonekana rais mwanamke. Sisi huku chini wote wajinga wajinga, kazi yetu kusutana tu toka asubuhi hadi jioni. Tuoneshe sisi mwanamke ndio rais, tumsaidie kwa matendo. Tukipita hivyo wanajua yes, Mama Samia siku hizi ndio rais mwanamke. Ndio maana wanawake wote hawalilii, wanatenda. Sisi moyo. Tukapendane, tukamsaidia mwanamke mwenye weledi. Usimpe shoga yako, usinipe mimi eti kwa sababu tukahepi. Nina uwezo. Ukisi na uwezo nipe. Kama sina uwezo niache, nitalia nitanyamaza. Sawa? Ukihisi sina uwezo usinipe. Yaani dhamira yako hiyo inakwambia huyu ni kiongozi sahihi. Na viongozi sahihi wanajulikana. Sio watu wajui, ila kwa sababu ya roho zetu mbaya, wivu, ukorofi ndio tunawafunika, tunataka kuwakanyaga. Lakini waambie maneno maneno madogo madogo hayabadilishi mpango wa Mungu wa kufanya jambo, tusijisumbue. Asante sana, tunafika hapa. CCM oye! Uchaguzi wa serikali za mitaa, hakikisheni wanawake wanapata nafasi hizo. Ukiona mwanamke huyu jembe, usiangalie ufupi wala urefu, mpe. Mlichukuliana mume, achana nayo, mpe mume wa wote dunia nzima. Wengi ili tupate kura za Mama Samia. Kwa hiyo mjitahidi huko, na mimi kwenye hili nadhani nyinyi mnaendelea kuhamasishana, na mimi kwa uhamasishaji wa matendo nitatoa kadi tena 250 kwa katibu wetu kwa ajili ya mchango. CCM oye! Nimeona hapa swala la changamoto ya uhaba wa pesa kwenye swala la miradi ndio ambalo nimeliongelea, tutakuwa tunashirikiana kwa pamoja. Mnataka mradi gani? Mnaanza uthubutu. Haya mambo yanaanza na uthubutu. Ukianza kuthubutu, hela ndio inakuja. Kwa hiyo katibu, tunaomba uthubutu wako. Niwapongeze kwa baraza hili, nipitie kuwapongeza Nyasa, wameanzisha sabuni inaitwa UWT Nyasa. Nilikuwa jana huko, wameanza kidogo, lakini tunajikuta sisi wengine tunatia mkono. Uthubutu, mradi sio pesa peke yake, una dhamira. Ukianza na dhamira, mradi unatokea. Sisi wote tutaona aibu. Umeona nyumba ilianza, tunaanza hapa, nitatoa hichi, nitatoa hichi, na mradi mkianza, mradi wa wilaya itakuwa hivyo hivyo. UWT moto moto. Haya, nikifika pale nilisikia tena hapa hapa wenyewe mmesema kuna swala la computer printing, photocopy machine kwa ajili ya ofisi yetu. Mimi nitaleta hapa desktop kwa ajili ya nini? Ya kuchapisha hizi kabrasha zetu. Kwa leo kwenye hili mimi nitabeba tu kompyuta. Sawa katibu na wajumbe wangu. Kuna swala mama yetu huwa anatoa zawadi. Kuna zawadi zitafika. Mama Samia Suluhu Hassan anatupenda sana. Amefanya hiyo zawadi kwa chama na jumuiya zake. Akitakapokuja kwenye jumuiya, mara nyingi na walenga watendaji. Tunasema tuwe na upendo. Mtendaji, hata kama wewe ndio umepewa, hakikisha mwenyekiti wako unambeba kwenye kwapa. Ukipata hiyo zawadi wewe unatokaje? Muda ule hapa nilisikia mtu umepewa kazi, makatibu mmeificha, hata wenye vita hamjawaambia. Je, mkipewa zawadi ile kule utapanda? Nyinyi mama Madam Chanka wafanyia vibaya nyinyi. Hakikisheni kila unachopata. Mna mtindo wenu mzuri sana. Akipewa kitu katibu au mwenyekiti lazima akuulize, ya mwenyekiti wangu.
Naona ule upendo wenu ule. Hebu endeleeni hivyo kwenye kila idara, pendaneni. Nyinyi ndio mnajenga chama huku. Mkifarakanika nyinyi, Machadema na ma-ACT wataingia. Wataingia kwa katibu au kwa mwenyekiti. Kwa hiyo bananeni, mpendane ili shetani asifanye nini? CCM oye. CCM oye. Kwa hiyo tutatoa hiyo 500,000 kwa ajili ya fundi. Kesho fundi kama sio kesho kutwa atajua katibu mara moja aendelee na plasta ya nyumba ya mtumishi. Lakini kama Baraza Taifa anawasalimia sana Mama Chatanda na makamu mwenyekiti Zainab Shomari, na tuna katibu mwingine, mnamjua? Mnamjua katibu mpya Susan Kunambi. Tuna katibu mpya anaitwa Dada Susan, nadhani na yeye akupata nafasi ya kuja huko wakati mwingine ataanza kutembea kwenye idara zake. Kwa hiyo tuna katibu mpya na chini ya mwenyekiti wetu Mama Chatanda anataka jumuiya ambayo imeshiba, jumuiya ambayo sio ya kuvaa tu sare kupendeza bila matendo, jumuiya isiyoombaomba, jumuiya yenye miradi. Tuko bize, tuko mbioni na makatibu wetu kuandaa miradi kila wilaya na huko kwenye makata kama ambavyo mpo, muendelee hivyo hivyo. Siasa bila hela utumwa.